Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiliza na kutizama matangazo yetu. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali make sure kwamba una like pia na kusubscribe Baraka1 TV, na usisahau pia kama tuko Facebook pamoja na TikTok, unaweza ukalike page zetu zote mbili, na hivyo utakuwa kwanza kupata kila habari zetu za moto, na pia unaweza ukajiunga na Baraka1 TV kupitia WhatsApp group ambalo lipo kwa description hapo, na hivyo hutopitwa na kitu chochote kile. Rwanda yalaumika kwa mauaji ya watu huko nchini Mozambique. Hilo ndio swala pekee ambalo tutakwenda kulijadili linaloendelea huko nchini Msumbiji kwa malalamiko ya maelfu ya raia na pia mashirika mbalimbali ya kiraia na yale ya haki ya kutetea haki za binadamu yakishutumu jeshi la Rwanda kutumia nguvu na pia kuwaua waandamanaji katika uchaguzi uliofanyika tarehe 9 za mwezi wa 10 2024 nchini Msumbiji. Wengine ndani ya jiji la Maputo na mikoa mingine, zaidi sana mikoa ya kaskazini mwa nchi hiyo ambayo inakumbwa pia na shida la ugaidi. Imekuwa sio mara ya kwanza wala mara ya pili ukasikiliza kwamba nchi ya Rwanda inalaumika kwa vitendo kama hivyo. Imekuwa ikifanyika hivyo mara kwa mara. Sasa na Rwanda pia kwa upande wake na wao wanakuwa wanayakataa haya maneno kwa kusema kwamba wanazingiziwa wala hawahusiki na haya mauaji. Ndio tutakwenda kujadili hiyo, tujue ilikuwa kwaje na nini ambacho kinaendelea huko nchini Rwanda. Ningeweza kuwa na muda wa kuzungumza pia na mchambuzi wetu Bwana Nundu ambaye yuko Msumbiji, ila tumemtafuta kwa bahati mbaya hakuweza kupatikana, lakini endapo atapatikana basi tutaweza kusikiza pia mtazamo wake, maana yeye yuko Msumbiji huko na tungepata hizo taarifa kutoka kwake. Kama utakuwa uko tayari Nundu, nafikiri tutaungana wote pamoja ili tuweze kuwaletea watazamaji wa Baraka1 TV kile ambacho wanastahili kuletewa. Majeshi ya Rwanda yamekuwa yakijizolea sifa hapa miaka ya nyuma, na nchi ya Rwanda imekuwa ikiaminika na zaidi sana muungano wa zaidi sana muungano wa Ulaya, Umoja wa Ulaya, Umoja wa Ulaya pia kwa upande wa jeshi NATO, OTAN na pia Marekani wamekuwa wakisapoti sana Rwanda. Kwa hiyo wanafanya Rwanda kuweza kuwa na kiburi, naweza kusema hivyo, kuwa na kiburi na pia kuweza kujitengenezea kukaa katika platform ya kimataifa zaidi, mpaka inafikia hatua majeshi ya Rwanda yanaanza kupewa kipaumbele kwa kwenda kulinda amani ndani ya nchi zingine za Afrika, na pia katika majeshi ya Umoja wa Mataifa pia Rwanda imekuwa ikipewa kipaumbele tofauti na nchi zingine ambazo ziko ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati vile vile. Sasa utahitaji kujua kwamba haya majeshi ya Rwanda yalikwenda kufanya nini Msumbiji na ilikuwaje mpaka yakajikuta yanakwenda Msumbiji, what happened? Na ni mipangilio gani ambayo imefanywa ili Rwanda iweze kwenda Msumbiji. Nchi ya Msumbiji iliweza kuitaka nchi ya Rwanda na kuona kwamba Rwanda ina vikosi mahiri na vikosi vya muhimu ambavyo vinaweza vikasaidia Msumbiji kuweza kupambana na ugaidi katika mikoa yake ya kaskazini ambako kumetokea vita ya makundi fulani, makundi kadhaa ya kiwasi ambayo yalijiasi na yanataka kuweza kuangusha serikali ya Maputo na hivyo kuweza kuanzisha vurugu, na kitu ambacho kilipelekea majeshi ya Msumbiji kushindwa kuweza kutuliza ile vurugu, na hivyo serikali ya Maputo ikafanya Ombi kwa Umoja wa Mataifa na Umoja wa Mataifa ukaichagua nchi ya Rwanda ili iweze kuingilia kati huu mgogoro na kwenda kuwasaidia wana Msumbiji ili kutokana na dhama ambayo wako wanapitia. Na yote hayo pia yamekuja ili kuweza kuandaa uchaguzi ambao ulifanyika mwezi uliopita, mwezi wa 10, tarehe 9, ambako Frelimo, chama tawala kwa miongo kadhaa kimekuwa kikitawala nchi hiyo, kilihofia kwamba uasi unaweza ukatokea tena maradufu. Kwa hivyo majeshi ya Rwanda yakiingia yataweza kuwasaidia kwa ajili ya kulinda amani, pia kukabiliana na waandamanaji, maana sio askari jeshi tu, pia wamekwenda na askari polisi wa Rwanda ambao wako ndani ya Msumbiji kwa ajili ya kusaidia kulinda amani huko. Sasa kutokana na hayo yote ambayo yamejitokeza huko, baadaye mashirika ya kutetea haki za binadamu yaliweza kuja na tuhuma nzito nzito, lakini serikali ya Msumbiji yenyewe bado haijazungumzia hili swala, maana ni wao ndio wamewaleta. Sasa mashirika ya kiraia na yale ya kutetea haki za binadamu yameweza kuleta tuhuma nzito nzito kwa kusema kwamba majeshi ya Rwanda yamekuwa yakitumia nguvu nyingi sana kuwasambaratisha waandamanaji na pia wamewaua raia wa Msumbiji wengi wasiokuwa na hatia, na hivyo kuanza kulalamikia jeshi hilo na wengine kufikia kusema kwamba jeshi hilo liondoke Msumbiji, maana imekuwa ni jeshi la wauaji. Lakini pia kwa upande wa majeshi ya Rwanda na uongozi wa jeshi la Rwanda RDF, wao pia wameweza kujibu mashambulizi kwa kusema kwamba maneno hayo ambayo yako yanasema dhidi ya jeshi lao ni propaganda tu za mtaani, na hivyo wanataka kulichafua jina la RDF, kitu ambacho sio. Wao hawako kule kwa ajili ya kuua raia ama kuwasulubu raia. Kazi yao kubwa ni kulinda amani na kuweza kuhakikisha kwamba adui ambaye anajaribu kuiangusha serikali asiweze kufanikiwa, lakini hizo propaganda zingine zinakuwa wala has make sense. Na wao wanajeshi ambalo ni professional army, wanajielewa na wanajua nini ambacho wanafanya, so hawawezi kuingia katika hizo mambo za kuanza kuua raia wasiokuwa na hatia. Lakini pia wachambuzi wa mambo mbalimbali wanasemaje kwamba hii imekuwa ni kawaida kwa Rwanda. Rwanda siku zote inakuanga siku zote inashutumiwa katika haya mambo, na kokota ambako Rwanda inakuwa ikiingia, lazima RDF ilaumike kwa haya mambo. Tutakumbuka tu wakati majeshi ya Rwanda yaliingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwaka wa 1996 wakati wa AFDL wakija nyuma ya Mzee Laurent Desire Kabila. Mauaji mengi ambayo yalifanyika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yalitupwa kwa mgongo wa majeshi ya Rwanda RDF, na wao ndio walisababisha mauaji mengi. Waliua watu wengi, mauaji ya kimbari Makobola, Kwangolube, Walulenda, Mwandiga, hapa nazungumzia ndani ya tarafa ya Fizi na sehemu nyingi nyingi tu. Kwa hiyo majeshi ya Rwanda sio mara ya kwanza kwa wao kusema kwamba wanashutumiwa kwa kutumia nguvu na pia kwa kuua raia wasiokuwa na hatia. Licha kwamba wao wanaweza wakajitetea kwa upande wao, lakini hili liko wazi na linabainika kwamba majeshi ya Rwanda yalihusika katika kuwaua raia wasiokuwa na hatia na kutumia nguvu ili kusambaratisha waandamanaji ndani ya Msumbiji. Na hii yote ni nguvu ambayo Rwanda wenyewe wanaipewa kutoka kwa Umoja wa Ulaya, Marekani na washirika wake wengine. Unaona kama mtoto ni wa mama zaidi ya wao ambao wanaitwa ma junior, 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 ni watoto wa mama ambao ukimgusa tu kidogo mama yake lazima akujie juu. Sasa Rwanda na wao ndo wako na ile system ambayo hawawezi kuguswa, maana wako protected na US pamoja na European Union. Kwa hiyo inakuwa kwao wanakuwa wako very protected. Unaona sasa mashirika yanaona, raia pia wanaona, na imekuwa iko ni ngumu kidogo kwa serikali ya Msumbiji kuweza kuongea, maana Anajikuta yupo katika upande wa kushikilia makali wakati Rwanda ndiye anashikilia mpini. Kwa hiyo hawezi kuongea, licha ni wananchi wake ndio wanauliwa, lakini hawezi kuongea. Kuna mazungumzo ambayo yalifanyika Brussels huko Ubelgiji, ambako Umoja wa Ulaya ulitenga takriban kitita cha milioni 20 ya euro. Pesa hizi milioni 20 ya euro ni kuweza kuiongezea majeshi ya Rwanda kule ambako yako wanapambana na magaidi kaskazini mwa Msumbiji. Utagundua ni kiasi gani kwamba Umoja wa Ulaya wako bumper to bumper na Rwanda na hawawezi kumwachilia Rwanda. Unaona? Kwa hiyo wananchi wa Msumbiji kwa upande wao wanateseka na hawataki kuliona jeshi la Rwanda ndani ya Msumbiji. Na hiyo itapelekea pia kuweza kuleta hisia tofauti, maana wakati wananchi wameanza kulikataa jeshi ambalo limekuja kuwasaidia, na huo utakuwa ni mwanzo wa blockage. Utakuwa ni mwanzo wa vizuizi, maana kama jeshi linakuja ni kwa ajili ya raia, na je, kama raia hawataki hilo jeshi, nini kitaendelea? Ina maana hawataendelea na kazi haitafanyika kwa sababu imekuwa iko ni hivyo. Sasa itakuwa iko ni ngumu kwa watu wengine kuweza kumeza hili zaidi sana Wanyarwanda. Maana Wanyarwanda wao wana mifumo yao ya kutengeneza jinsi yao ya kuishi. Unaona kuna wale watu ambao wanaishi kwa ajili ya watu wengine. Wasipoenda hivi hawatapata hiki. Sasa inakuwa iko ni ngumu.
Ndiyo, tupo ndani ya Msumbiji na tumekuja huku kwa ajili ya kuweza kulinda amani na pia kusaidia majeshi ya Msumbiji kuweza kuwadhibiti waandamanaji na pia vikosi vile vya magaidi ambavyo viko vinaleta machafuzi huko maeneo ya kaskazini mwa Msumbiji. Lakini tuhuma ambazo ziko zinatolewa dhidi yetu kwamba tunatumia nguvu nyingi kunyanyasa raia, tunaua raia, hizo ni tuhuma ambazo sio kabisa. Maana sisi ni majeshi ambayo tuna morali, tuko professional, kwa hiyo tuna uwezo mkubwa wa kujua kwamba huyu ni raia na huyu ni adui. Lakini jinsi watu wanavyosema inakuwa kwetu, kwa upande wetu sisi ni kuchafua majeshi yetu ya RDF kwa sababu tunajiamini na kila ambacho tuko tunafanya kinakwenda kwa mpangilio. Tuko hapa ni kwa ajili ya kulinda amani, tuko hapa kwa ajili ya kupambana pia na magaidi, na hilo ndo kitu ambacho tuko tunafanya. Wanasema kule Maputo kumetokea mauaji, majeshi yetu ya RDF pamoja na polisi imeweza kufanya hayo mauaji, lakini yote hayo sio sahihi. Wanatuzingizia, ni propaganda tu kwa wale ambao wanataka kutuchafua pia kutuharibia mbele ya wananchi. Sasa hivi wananchi wapo wanarudi katika hali yao ya kawaida mdogo mdogo, na wako wanaendelea kufanya shughuli zao za siku zote. Kwa hiyo sioni kama kutakuwa kuna shida hapa ama kuna mwingiliano, maana sisi tupo na tunaendelea kufanya kazi yetu, na raia wote tunawaomba tu waweze kutunga mkono, maana tunafanya hivi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba usalama na amani vinakuwa vya kudumu ndani ya Msumbiji, zaidi sana huku ambako tuko katika mashariki mwa nchi ya Msumbiji. Vikosi vya RDF viko vizuri na tunalinda raia pamoja na mali yake.
Kwa watoto wa Msumbiji kukubali kuuliwa, kukubali kudhalilika, kuteseka na majeshi ambayo yamekuja kuwasaidia ndani ya nchi yao, hiyo itakuwa iko impossible. Kwa hiyo Msumbiji wanajikusanya kuweza kuchukua hatua, wananchi wao kwa wao wanajikusanya kusema kwamba watachukua hatua kali ili kuweza kukomesha hiki ambacho Rwanda iko inafanya, kisha inajifanya haioni wakati iko inaangamiza raia ndani ya Msumbiji. Lakini pia ripoti zingine zinasema kwamba kutoka katika intelijensia ya jeshi la Rwanda, wanasema kwamba wao hawako ndani ya mji mkuu wa Maputo, na hayo mashtaka ambayo yako yanatolewa kwamba wameua watu Maputo ni uongo mtupu. Wao wako mikoani. Wako mikoani. Kwa nini wako mikoani kisha waje waambiwe kwamba wamefanya maafa ndani ya mji mkuu? Ndani ya mji mkuu kuna majeshi ya Msumbiji ndiyo yanalinda, ndiyo yanafanya doria kule, lakini wao wametupwa mpakani. Kisha sasa kuna polisi wa Rwanda. Haya, kama wanakataa kwamba wanajeshi wao hawako Maputo, wale polisi ambao wako Maputo wanafanya kazi gani?
Kwa hiyo linapokuja swala la jeshi, jeshi ni jeshi, jeshi inaweza kujumlisha polisi, askari jeshi, wote hao ni watu ambao wanalinda usalama, wote ni maafisa wa usalama. Kwa hiyo kama maafisa wa usalama wa Rwanda wamefanya haya matukio, haijalishi ni polisi, haijalishi ni komando, wote wanahusika, na hivyo doa linakwenda kwa majeshi yote ya RDF pamoja na polisi yake. Watu wengi wametoa sauti zao kulalamikia majeshi ya Rwanda kuhusika kwake kwenye mauaji na uchaguzi wa wabunge ambao umefanyika pamoja na uchaguzi wa rais ndicho kilicholeta sasa hiki kizungumkuti hapa. So ni B1 TV uko nasikiliza, na big up kwa wote ambao mko Australia, ambao mko Canada, ambao mko Europe, Kinshasa, East Africa nzima, Congo, Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda, Sudan na sehemu zote ambazo mko na watch Baraka1 TV. Inakuwa ni jambo la maana sana. Hiyo ndio mazingira ambayo iko bwana. Yeah, big up kwa jamaa zangu ambao wako wanazidi kutuma comment zenu. Ya comment zenu nazisoma kupitia Baraka1 TV, lakini kitu kimoja ambacho naweza nikataka kusisitizia hapa ni kwamba unapokuwa una comment jambo, sijui ni waambieje, una comment jambo ambalo liko na faida, sio matusi. Matusi inakuwa haina maana. Comment jambo la kawaida, jambo faida, lakini jambo la kuanza kuletea watu matusi, hiyo inakuwa haiwezi kusaidia kitu. Unaona? Ya, kama hapa hivi unapozungumzia hizi taarifa za Wanyarwanda na kujaribu kuzionyesha dunia jinsi iko inakwenda, lakini unakuta wengine wana panic. Mtu una panic kwamba unapozungumzia majeshi ya Rwanda yanaua watu huko Msumbiji, yanaua watu na kunyanyasa raia, kuwatesa raia, kisha wewe unakuja unaanza kupanic. Unaanza kupanic, unaanza kutukana, unatukana, unatukana. Sasa unatukana kitu gani wakati mimi nawaambiaga siku zote kwamba hakuna habari ambayo itakuja hapa kupitia Baraka1 TV ambayo inakuwa haikufanyiwa ukaguzi na uchambuzi wale na uhakiki wale juu. Habari zote zinakuja baada ya kuweza kutengenezewa, kutafutiwa ufumbuzi na kujua kweli zimetokea wapi na hiki ambacho kiko kinazungumzika ni chenyewe na nini ambacho kinaendelea, ndio habari zinakuja. Na usisahau tu kwamba majeshi ya Rwanda mpaka sasa hivi yana mkataba wa kuendelea kuhudumu ndani ya nchi ya Msumbiji. Bado wana mkataba wa kuendelea kuhudumu pale, wataendelea kuwasaidia mpaka wamalizane kwanza na ugaidi ambao huko unaendelea huko, ugaidi ambao unajaribu kuyumbisha usalama wa chama tawala Frelimo. Na utafahamu kwamba hichi chama ndicho chama ambacho kimeongoza Msumbiji kwa miaka mingi. Sasa wapinzani wamekuwa wakilalamikia sana uongozi wa chama cha Frelimo na hivyo kutaka kuweza kubadili utawala. Sasa ili kubadili utawala inabidi kuwatumia wananchi. Wananchi ndio wanaweza wakabadilisha utawala. Sasa Frelimo na chenyewe pia hakitaki kuweza kubadili utawala, sawa sawa na CCM. CCM mbele kwa mbele, chama tawala toka kwenye TANU na kuja kuwa CCM, baba wa taifa Kambarage Nyerere, Mwalimu, mpaka wakaja wakina Ali Hassan Mwinyi, wakina Mkapa, wakaja wakina Kikwete, Jakaya Mrisho, wakina John Pombe Magufuli na Samia Suluhu Hassan. Yani CCM ni mbele kwa mbele, licha kwamba wapinzani wanajaribu kuja kwa nguvu, lakini ili hawafui dafu mbele ya CCM. Na ndio hivyo hivyo Frelimo, chama tawala cha Msumbiji kiko kinajaribu kuweza kujitengenezea mazingira ya kuendelea kuiongoza Msumbiji. Na chama tawala pia kinawashutumu kwa upande wake, pia kinawashutumu wapinzani kwamba wapinzani wanakuwa wanafanya mbinu chafu chafu ili kuweza kukiangusha chama tawala. Na ndio maana pia serikali ikakubaliana na majeshi ya Rwanda na serikali ya Rwanda kuweza kuwakamata vijana wa RDF waweze kuingia kwa ajili ya kwenda kulinda usalama ndani ya nchi ya Mozambique. Mozambique ni Msumbiji. Hawa watu wako na utajiri wa madini. Msumbiji hao wako na utajiri wa madini, na huko maeneo ya kaskazini ndiko ambako machafuko yanaendelea, na ndo huko huko ambako kuna utajiri huo wa madini. Nitakupa mfano mmoja sawa na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unaona mashariki mwa DRC ambako kuna madini mengi, na ndiko huko huko ambako vita vya waasi mbalimbali, makundi mbalimbali ya kiasi yako yanaibuka na kujaribu kuyumbisha usalama. Lengo ni nini? Lengo ni uchimbaji wa madini. Lengo wapate ile access ya kuweza kujichimbia madini kinyume na sheria na waweze kujitajirisha wao pamoja na vibaraka wao, mabosi wao ambao wako wanawapa silaha, na wanakuwa hawana nia sahihi nzuri au mashiko mazito ya kusema kwamba wapo kwa ajili ya ukombozi. Hapana. Tunajua majeshi ya ukombozi jinsi yanavyokujaga, yanakujaga na objective moja, ni kwamba tunatoka hapa tunaenda hapa, mwisho siku tunaingia Kinshasa ama mwisho siku tunaingia Maputo. Lakini kitendo cha wao wako concentrated tu kule mashariki na wako wanachimba madini kinyume na utaratibu kwa ajili ya kuweza kujitajirisha wao pamoja na mabosi wao, hiyo inakuwa sio liberation. Liberation ni kuwa na objective ambayo iko specific kwamba tunaanza hivi na tunakwenda tunamalizia na tunachukua madaraka. Hilo ndio liko linaendelea nchini Mozambique kwa majeshi ya Rwanda kulaumika kutumia nguvu nyingi kuwasambaratisha waandamanaji na pia kuwaua watoto wa Msumbiji wasiokuwa na hatia. Lakini yote hayo yanakataliwa katu katu na majeshi ya Rwanda. Kama kawaida yake, Rwanda haijawahi kukubali hata siku moja kwamba inafanya umafia. Unaona? Na mfano hai tu ni kwamba licha ya yote ambayo yanafanyika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, licha ya ushahidi wote ambao uko unatolewa na mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa na kuonyesha kwamba wanajeshi wa Rwanda RDF wako nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini Rwanda haijawahi kukubali katu katu, inakataa kwamba haina wanajeshi wake Kongo. Sasa je, huko Mozambique ambako waliitwa rasmi na mikataba ikafanyika rasmi, watakubali kwamba wako wanafanya hayo maafa? Hawawezi kubali. Kwa hiyo hiyo ni kawaida ya Rwanda na ni kawaida ya Paul Kagame, maana ni siasa yake. Yeye anaishi kwa kutegemea watu wengine. Sasa na mbu anaishi kwa kutegemea kunyonya damu ya binadamu, na ndani ya wiki moja nakuwa anapoteza maisha. So hilo ndo ambalo tulikuwa nataka siku ya leo tuweze kulijadili na kuweza kuwaleteni kupitia Baraka1 TV. So kikubwa ni kuendelea tu kushare, kusubscribe na kulike pia na comment be one, na hivyo utakuwa wa kwanza kuwa unapata kila habari zetu za moto. Rajabu Akili Kabonga, the one Milton DJP